Bwana Okhwa Lupao, unatuonyesha nini uji? Sasa niko na gwiji mwenyewe. Huyu jamaa tumetembea naye. Kuna picha nitawaonyesha onyesha, tumetembea naye, tumeenda huko South Africa, Johannesburg. Tumeenda naye Accra, Ghana. Tumeenda naye kule Lusaka, Zambia. Tumeenda naye kule Middle East. Nakumbuka tulienda naye Qatar mwaka fulani. Ehe, kwa sababu ya mashindano ya bodybuilding. Tumeenda naye hapa Uganda. Tumeenda naye hapa Tanzania, tumeenda nakumbuka alafu hii Kenya yote tumetembea Mr. Mombasa, Mr. Mamba, Mr. Nairobi, Mr. Kenya, Mr. Kitale, Mr. Trans Nzoia, Mr. By the way, yeye ndio the current Mr. Bungoma kama mjui. Yeye ndiye atatuambia. Alafu Mr. Samba kule Eldoret tumeenda Mr. Kericho, tukifanya mambo ya bodybuilding. Leo kwa sababu ni Sunday, nataka tushare hizo vitu kidogo kidogo, share watu wengine, kabla sijawaambia hiyo story yenye ilikuwa huko jana Bumula. Tulikuwa kwa matanga fulani hapo mahali inaitwa Tabuti, lakini yeye atatuambia. Mnajua mimi sijui kutamka hilo jina ati Tabuti ama Tabuti.
Yes.
Balanganga bali sina?
Tabuti.
Bali khane balanga bali Tabuti.
Tabuti. Yes.
Tabuti. Nono khuli sa live mashinani. Babandu befwe, kama usikii lugha itabidi tutaenda tu, tutafanya tu lugha kongana, tutaongea lugha ya mtaani ili kila mtu asikie, na tena tutaongea pia lugha ya nyumbani kidogo. Lakini pia wewe unaweza kutuambia kama huelewi hii lugha, utatuambia wewe unatumia lugha gani, kwa sababu sisi ni Wakenya. Anyway, tusiende kwa hiyo. Nataka utuambie tuko wapi. Tuambie wewe uko wapi. Naona kuna John Wafula. Kwanza John Wafula, nataka utuambie hiyo story bwana, hiyo story wewe unafanya electrical engineering. Emmanuel Nyongesa anasema Malindi tuko locked, nimengoja story inakuja. Hiyo story pia naingoja ikuje. Hiyo story bwana, jana ilifanya nikatupiwa mawe. Kabla hatujafika kwa hiyo story, mgeni ametutembelea, sitaki aonyeshe. Unajua akifanya hivi, unaona akifanya hivi saa hizi hapo utakimbia mbio utoroke. Akifanya hii inaitwa front double biceps. Sasa lakini hii ataonyesha baadaye. Lakini kabla hajaonyesha, watu Nguyas, vile mnajua kazi yetu ni kutembea mashinani, kuongea na watu mashinani. Na jana nilifanikiwa kutembea mashinani. Ukienda pale kwa beach, tulikuwa tunafanya mambo kadhaa kadhaa hapo hivyo. Tulikuwa kwa matanga pale Tabuti. Tabuti vile ameniambia, unajua yeye pia na kumbe na original homeland yake ni huko. Anaelewa. Tulikuwa na matanga. Kwanza nataka kuambia hiyo familia ya huyo mama anaitwa Tina Nasike Nasinga, pole. Tunataka kuambia pia dada yetu ambaye anaitwa Ruth, pole sana kwa hiyo matanga. Jana ulikuwa na wageni wengi, lakini kumbe hii vitu inahitaji roho. Ulikuwa na wageni wengi, tulikuwa kule na wanasiasa, the area MP Wamboka, tukakuwa na bishop wa Bungoma County, tukakuwa na MCAs wa kutoka sehemu zile, alafu na former MCAs. Na pia tuna watu pia hatuwezi sahau walitoka kule Bokoli, walitoka wapi huko, wengi wakakuja. Lakini unajua siku hizi siasa ndio inaendeleza kila kitu hapa Bungoma. Lakini kabla hatujaingia kwa hiyo, kuna kitu ningependa ndugu ambaye leo ako kwa studio ndani hapa live, atuambie bwana, hii maisha bwana, hii journey, hii safari yake ya mazoezi imempelekaje? Na kwanza tunataka atuambie hii mashindano ya mazoezi ama mazoezi ni nini? Labda unaweza wapigia tu story. Unajua mimi napenda kujitwaka twaka.
Asante. Kwa wasikilizaji na washukuru kwa wale wenye mko live. Mazoezi haswa ni muhimu kwa maana mtu kama mimi binafsi imenipeleka mbali. Jinsi umetaja hapo hivyo, tumetembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya hii mambo ya mazoezi. Kitu ya kwanza ningependa kutaja kuhusu mazoezi ni kuwa self discipline. Vile walivyowaeleza, kwa mashindano ya bodybuilding imetuzungusha nchi mingi, haswa hata hii Kenya tumezunguka sehemu nyingi zaidi. Saa hizi sisi bado tungali tunafanya mazoezi. Alivyoeleza, mimi ndio nashikilia rekodi ya Mr. Bungoma kwenye unyanyuzi wa misuli.
Na hapa nafikiri hatutawaonyesha jinsi hatutanyanyua misuli hapa, sababu hasa wengi hawajatambua huu mchezo haswa hii sehemu yetu ya Bungoma, sababu tuko chini. Hii mchezo haujatiliwa manani haswa na watu wetu, lakini ukienda sehemu zingine, town zingine, huu mchezo unatambulika kama mchezo mwingine. Na hii mchezo ukiangalia kwenye mashindano za nchi za nje, unaona nchi kama ya China ina michezo mingi zaidi ile yenye hata hapa kwetu haiwezi haijatambulika, na haswa hasa kama hii yetu tumekuwa tukifanya haijatambulika kwa sababu watu hawajatulia maanani. Viongozi wale tulio nao ni wale watu wenye kutaka kitu yenye namfaidi yeye. Zaidi ya hapo hivyo tuna vijana wenye wameingia industry ya bodybuilding wanatamani kuwa pia nao kufika hiyo sehemu sisi tulikuwa tumefika. Na ile kitu ningependa kuwahimiza ni kwamba ni kuwa self discipline, kuheshimu mwenzako, kuwa mnyanyuzi wa misuli, kwenda gym, kubeba vyuma, si kwamba ukuwe na hiyo mwili hiyo ya kutaka si kutishia wenzako, ama si kwamba ukuwe na nguvu ya kupika wenzako. Hii ni kuwa na afya yako inakuwa nzuri. Afya yako inakuwa nzuri, na pia nayo hii mchezo inasaidia. Hii unyanyuzi wa misuli inakusaidia, inapeana mpaka kazi, kwa sababu ukija kupata kama haswa tukifika wakati ya wanasiasa, unapata mwanasiasa uwanga wanataka kutumia hii watu hii, kwa sababu ndio maana nasema hii ni mchezo iko unique. So wanasiasa hutaka kutembea na hii watu wenye wana misuli, sababu wanajua kwamba ako protected akiwa na huyu mtu mwenye amekula chuma. Acha nitumie lugha kama hiyo, mwenye amekula chuma ako protected. Kwa hivyo sisi tunafanyia kazi hiyo, tuka hata mpaka na kikundi chetu kwa wale wenye mnafuatilia na haswa mnahitaji hatua, haswa wale wenye mna shughuli za kisherehe sherehe na unahitaji ulinzi ya kibinafsi, uwe na vijana wa nguvu hapo hivyo, ukitufikia haswa utaweza kupata vijana hawa. Story yangu na maisha yangu kwa bodybuilding ijanipeleka vibaya, imenipeleka vizuri, kwa sababu ukiangalia kwa umri wangu saizi niko na miaka 42, na ukinilinganisha na vijana wengi wale wanakaa tu, utapata ni wazee kwangu. Ni wazee kwangu, na ni kwa sababu nimejitunza. Nimejitunza na mimi bado nanyanyua misuli mpaka wa leo. Chuma mimi ni kama chakula changu. Asante.
Asante sana mtazamaji. Unajua mimi niliwaambia Okhwa Lupao, the ugly man himself, tuko mashinani. Sisi tutatembea kila mahali mashinani. Kabla sijaendelea, labda wacha nisome ujumbe hapa hivi. Kuna jumbe zetu za rafa kutoka kwa followers wetu. Huyu nimengoja hiyo story bwana. Najua umengoja hiyo story John. Tumeanza. Emmanuel Nyongesa unasema huko Malindi. Naona Liberata anasema pia amengoja hiyo story. Alafu Pepela kwa Pakatu Madirisha. Huyu ni mtu wa huko kutoka mlimani huko na Buyole Webuye. Alafu Wekesa Godwish anasema hoja salimia mzito mwenzangu hapo on my way from home Webuye to job Kitale.
Amesalimika.
Ndio huyo amechukua hiyo salamu, na kama wewe pia uko hapo hakikisha unashare watu wengine wa hii story. Kuna story hii inaendelea, alafu kuna ingine pia iko inakuja. Watu nguyas. Vile mmesikia mambo ya mazoezi ni muhimu sana, na tumechukua hii fursa ili tuweze kusaidiana ama kueleweshana moja ama mbili, kwa sababu siku hizi nimeona kuna watu ambao wanaumia kwa upande wa afya kwa sababu hawana mazoezi, hawana lishe bora, wanakula kula ovyo ovyo. Kwa mazoezi huwa tunasema eating like a pig, yani unakula kula ovyo ovyo, ukikutana na hii takataka ya hata zingine ya nguruwe anaweza kutana na takataka yake lakini inakula.
Sure.
So hiyo tabia huwa tunaambia watu mtaani, tafadhali mwachane na mazoezi. Vile tumeongea ni mazoezi ambayo mazoezi ya bodybuilding imetupeleka mbali. Nakumbuka vile amewaelezea, tumekuwa kwa hii safari, tumekuwa kule Kericho, nje ya nchi, Mombasa, Mr. Kenya, Mr. Nairobi, Mr. Kitale. Saa hizi so far tangu tufanye competition ya mwisho hapa Bungoma, yeye ndiye anashikilia hiyo rekodi ya Mr. Bungoma. Wachana na hii vitu ingine naenda enda hivi. Mtu akisimama hapo ukisema pika quarter turn, akitani hivi Anatoa muscles zinafanya hivi, abs zinafanya hivi, biceps zinafanya hivi, teardrops, hamstrings zinafanya hivi. Ama niendelee kutaja? Niendelee kutaja? Basi tutaendelea kutaja baadaye.
Yes.
Lakini ni vizuri tumesema tuongee, tusemesane ndio watu wetu wajue. Na kama unatufuatilia pia tuambie uko wapi. Naona kuna mandugu wako pale wana live. But kabla sijampea kipaza sauti aendelee, wache niwapee story kidogo. Jana nilikuwa pale Bumula Tabuti. Bali Tabuti, babandu befwe Tabuti. Etabuti ino khwabele nende kamasika lukoloba. Mita bendi kidogo nimeingia shortwave. Etabuti ino khwabele lukoloba kamasika kabeleyo. Mala nabele khe stream live Okhwa Lupao. Nocha khu page ya Okhwa Lupao olabona nga khwabele, bandu babele bakali. Mala sindu nisio nasomile ndugu, khane sayi ukhoya wasomia babana. Nosomia babana kamasika koko kaba kamalayi sana. Nosomia babana bo mungo kamasika, apana, sobonanga mungo nimwo bakhasomia babana ta. Yaani bandu nabecha kamasika babandu khabakukula sa buli abundu. Mala nagundue bandu bano sebakukulanga bali sikila khabalila ta. Bakukulanga, yaani mungo nimwo sana sana maisha inakuanga chini kidogo, watoto hawajasoma sana nini. Matanga ikiwa sana huwa wanalia. Huwa walii, si ati huwa wanalia kwa sababu wana mwenye amekufa. Balilanga sikila chishida nicho balimo. Balilanga bandu bano balisha barie bakeni. Balilanga balakhola bariena. Nono, saa zingine baria hata bageni khukhwicha sikila sebali nende nisio balabao balia ta. Lakini nimeshukuru sana hiyo familia ya huyo mama ambaye mwenda zake, ya kina Ruth Wanyonyi, dada yetu mzuri ambaye jana kweli niliona alihost vizuri wageni. Na fwesi mala khwafurahia, ngefwe babandu be Mubungoma, wanasiasa becha bakali, hata khuli nende okundi bamupila luyoka. By the way, unajua nilijaribu kupost hiyo kitu jana, watu wajue kitu yenye inaendelea mashinani. Babandu bafura, balomile kamakhuwa kamabi, mala nenya munjete bandu bano. Omundu yo naloma, ndikhumura busa awo live. Ndikhutaja bandu abo kamasina, bandu balomilenge bali yabele propaganda. Mala yabele live. Nekhakobola khu story yo nababolela ta. Nataka turudi kwa Mr. Bungoma. Labda Mr. Bungoma, Kuna watu ambao wanatufuatilia na wanataka kujiunga, wafanye mazoezi.
Yes.
Tu viongozi wetu wa Bungoma hapa, kuna kitu gani wanaweza fanya ndio at least tuinue huu mchezo wetu wa kunyanyua misuli, hii bodybuilding? Labda unaweza waambia na mtu mwenye anataka kutujoin afanye namna gani?
Asante kwa wale wenye wanataka kujiunga nasi. Nafikiri mtaendelea kufuatilia hii Lupao social media. Na pia nayo tuko na mashindano ya weightlifting pale Mana Club Webuye, inakuwa hosted na mwenzetu ambaye ndo Bwana Wanyonyi ambaye ndio anashikilia rekodi ya weightlifting. Wamekuwa na mashindano hapo hivyo mwezi wa 9, na tutakuwa na mashindano kama hiyo. Tunataka tujaribu mchezo kama huo siweze kujulikana. Tutakuwa tarehe 21 mwezi wa Disemba pale Mana Club Webuye. Ningependa kuomba ya kwamba kwa wale wenye wanafuatilia na wale unaona kuna kijana ana ari ya kufanya mchezo kama huo, muhimize aendelee kutia bidii na akaweze kutafuta kwa ajili ya ushauri zaidi. Huu mchezo ni mchezo mzuri. Si nini, mchezo wa kunyanyua misuli si uhuni. Mtu asikaone mtu mwenye miraba zake aone huyu mtu ni muhuni. Hapana, ni mtu kama wa kawaida. Kitu ya kwanza chuma inakusaidia unakuwa na self defense, na pia nayo kwa wale wenye wanataka vijana wenye kuwasaidia haswa wakati ya kampeni, naona wengi huwanga wanatamani kuwa na vijana. Mnatutafuta. Kwa wanasiasa wetu, ile kitu ningependa kusema ni kwamba muweze kusaidia vijana. Mkaweze kusaidia vijana, mkawahimize waweze kufanya hii mazoezi, na pia naye muwape support. Kwa sababu unapata kijana anatamani kufanya kwenda hiyo mazoezi hiyo, lakini sasa hiyo sehemu anaweza enda kwenda kulipa kufanya mazoezi, unapata malipo inamsumbua. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba Wizara ya Michezo kama kuna uwezekano ikaweze kusupport, na pia nayo waweze kuandaa michezo kama hiyo yenyewe inafanyika huku nje ya unyanyuzi wa misuli, Ya unyanyuaji wa chuma na nyingine mingi. Hii michezo iko nyingi. Wakisonga karibu nasi, kwa wale wenye wanahitaji ushauri tutaweza kuwaelekeza waweze kuandaa michezo kama hiyo, sababu ni michezo kama michezo nyingine. Na wizara ya michezo haswa kwa kaunti yetu ya Bungoma, pesa ziko, lakini unapata uwanga hazitumiki. Hazitumiki kwa sababu hatutambui michezo ile. Mchezo inatambulika ni mchezo ya kucheza mpira wa mguu peke yake. Mpira ya mguu tulicheza, lakini baadaye tuliona hii mpira ya mguu haiwezi tupeleka mahali, na tukaamua kujiunga na unyanyuzi wa mpira wa misuli. Hii imetupeleka mbali na kuonekana katika mchezo wote ni utoke, ujitokeze, uende mbali. Kwa hivyo kwa wale vijana wenye wako kwa industry ya bodybuilding, ni mtie bidii, muwe self discipline, musiwe munafanya mazoezi ya kwenda kupiga watu ngeta. Acha nitumie njia ya kupiga watu ngeta, utumie hizo nguvu hizo ya kuwa na nguvu ukaweza kupiga watu ngeta. Tafuta chako, kuwa na hustle yako, at least unatafutia kipato, so that ukienda hiyo mazoezi hiyo mtu asikuone kana kwamba huyu mtu huwa anakaa tu na mbona anakaa hivi, hana shughuli yoyote ya kujiendeleza, ya kutafuta kwa ajili ya riziki, lakini ana misuli. Isiwe ikachukuliwa kwamba huenda unyanyuzi wa misuli ni uhuni. Na asante.
Asante sana mtazamaji, huyo ni Mr. Bungoma, Mr. Bungoma County.
Yes.
Amekuelezea mambo kadhaa kadhaa wa kadha, lakini pia kama una swali unaweza tuma hapa. Nataka utume hapa swali, niko chonjo ndibureke, niko chonjo, niko live bila chenga. Kama una swali unaweza tuma pale, tumuulize, labda ukitaka kuonana na yeye utampataje? Na tena kuna mambo ambayo inakanganya vijana. Kuna Mr. Bungoma.
Yes.
Nimeonaona kuna vijana wengi hapa Bungoma akisha pepa pepa mawe kidogo kidogo pale blocks, alafu unapata wako kwa njia, ndiye huyu anatembea hivi, anataka kupika watu wengine.
Yes.
Shida huwa inakuwa nini? Labda waelezee watazamaji.
Na asante kwa watazamaji, vijana wa aina hiyo wako na hiyo kwangu mimi huchukulia ni kama rika. Unajua kuna stages kijana akifika, hata kama hajaenda kwa jimu wanga unafika ile umri hiyo unaona ni kama wewe hakuna mtu anaweza kupiga. Sasa chuma pia iko na hizo stages kama unaitumia na hauna mtu mwenye kushauri. Kwa hivyo ni vijana, kitu ya kwanza watafute washauri, wawe na wasikize ushauri. Unajua tatizo ya vijana wenye kwenda kwa hii chumba za mazoezi haswa tuseme kwenda gym, ile kitu wanakosa ni kutaka kusikiza, kutafuta ushauri. Si kuna kwamba hasa wewe unaonekana kana kwamba hasa hujui ushauri. Mtu yote hata rais wa Kenya uwanga anashauriwa, ako na washauri. Kwa hivyo ukitaka kufanya hii mazoezi kwa njia iliyo nzuri na uwe na heshima pia nayo, ni usikize ushauri kutoka kwa watangulizi wako. Si kana kwamba sasa ukishauriwa inaonekana kwamba wewe hujui. Hapana. Hii mchezo tumekuwa ndani kwa siku nyingi, na jinsi unavyotuona hivi tuna familia.